Nia moja, taifa moja.
Karibu Nia 24 TV na mwaka 2023 tunasema sema neno. E bwana, mjadala mkubwa unaendelea kugonga vichwa vya watu wengi ulimwenguni, lakini pia katika mitandao na vyombo vya habari mbalimbali ulimwenguni na nchini Tanzania ni kuhusiana na kauli au tamko la shirika la fedha ulimwenguni IMF kuhusiana na mwaka 2023. Hii ni siku chache tu baada ya kupokea mwaka 2023. Shirika hilo limesema nini? Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo Kristalina Georgieva, amesema mwaka 2023 utakuwa ni mwaka mgumu kuliko mwaka uliopita, yani mwaka 2022. Je, sababu ni zipi? Anasema kuwa kwa sababu mihimili ya uchumi wa kimataifa ambayo ni Marekani, Umoja wa Ulaya na China zinashuhudia kwa wakati mmoja kusuasua kwa shughuli zao. Tukumbuke tu mwaka 2022 mwezi Oktoba, IMF ilipuuza matarajio yake kwa ukuaji wa uchumi wa kimataifa kwa mwaka 2023 kutokana na kuendelea kwa vita nchini Ukraine pamoja na shinikizo la mfumuko wa bei na viwango vikubwa vya riba vilivyobuniwa na Benki Kuu ya Marekani kwa lengo la kupunguza makali ya mfumuko wa bei. E bana, hiyo ndiyo taarifa kubwa ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari na maswali imekuwa ni mengi. Je, itakuwaje mwaka 2023? Sema neno. Sema neno.